Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba ni haramu kuyafanya mtu ikiwa hana udhu, au mtu akiwa na janaba, au mwanamke akiwa na hedhi, au mwanamke akiwa na nifasi. Tukasema jambo la kwanza ni swala, na swala tukaielezea ni swala aina yoyote, ila swala moja tu waruhusiwa kuswali ukiwa na janaba, waruhusiwa kuswali ukiwa huna udhu, nao ni swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na imeruhusiwa kwa sababu ya umuhimu wa hii swala, sababu usiwe mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukiwa kwenye janaba waweza ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini swala nyingine yoyote huruhusiwi, ya faradhi au ya sunna. Kadhalika tukazungumza swalatu ya fardhi kifaya, kama swala ya janaiza hufai. Kadhalika hufai kusujudu sijidatu shukri wala sijidatu tilawa wala sijidatu sahwi wala sijida aina yoyote hairuhusiwi. Na napenda nifahamishe kitu kimoja. Kusujudu au kumsujudia asokuwa Mwenyezi Mungu, nini hukumu yake? Ikiwa utasujudu kwa ajili ya kumtukuza, sio kumwabudu, ni maasiya, ni haramu, ni dhambi, lakini si shirki, si kufru. Ukisujudu kwa ajili ya ibada, kusujudu kwa ajili ya ibada na sujudu kwa ajili ya kumwabudu, hii ni ukafiri. Na kwa nini tukasema tukazitofautisha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajajaliwa kuamrisha jambo la shirki kuanzia aumbe. Hajajaliwa Mwenyezi Mungu kuamrisha jambo la ukafiri kuanzia aumbe. Na twajua kwamba malaika walimsujudia nani? Adam. Ile haitwi ni sijida ya ibada, ile yaitwa ni sijida ya kutukuza, kuheshimu, sijida ya heshima. Lakini sisi tumekatazwa hata kumuheshimu mtu kwa kumsujudia haifai. Lakini usimuone mtu amesujudu ukamhukumu moja kwa moja kwamba huyo ameshakuwa kafiri. Mwanzo muulize, kwa nini umesujudu? Ah, namuheshimu bwana. Tuko mwambie haifai, ni madhambi, ni maasiya. Twajua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kisa cha Nabii Allah Yusuf, yeye na ndugu zake na babake na mamake. Akaeleza ile ndoto kwamba ameona ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara raaituhum li sajidin. Ile ndoto ilipohakikishika, wale ndugu 11 na baba na mama wote walimsujudia nani? Yusuf. Haiwezekani kama kusujudu moja kwa moja ni ukafiri, moja kwa moja ni ushirikina. Mungu aruhusu mtume na mke wake na watoto wake wamsujudie mtume? Haiwezekani. Ile yaitwa ni sijidatu ta'dhimin, sijida ya kumtukuza. Kadhalika katika hadithi masahaba walikuja wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumekwenda tukawaona watu wasujudia wafalume zao, kwa nini na sisi hatukusujudii wewe? Kwa sababu wewe ndio mtu mtukufu kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, lau mimi ingekuwa ni mwenye kumwamrisha mtu amsujudie mtu, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mke amsujudie mumewe. Mtume hawezi kutamani kuamrisha nini? Ushirikina. Na hii hadithi zingine sisi baadhi yetu mashekhe henda tukaitukua nusu ya hadithi kwambia, nyi wanawake, mtume alitaka kuamrisha musujudu. La, asli mtume hakutaka, aliwe baada ya kuelezewa kwamba ya Rasulullah, tumeona wafalume fulani na fulani na fulani watu wao wakiwasujudia.
Kwa nini na sisi hatukusujudii wewe mtume wetu? Wewe ndio ubastahiki sisi tukusujudie, umetufanyia mazuri. Mtume akamwambia la, haifai sijida ila kwa Mwenyezi Mungu. Na lao ingekuwa yafaa sijida, mimi niamrishe watu wasujudu, basi ningeamrisha mke amsujudie mumewe. Kwa hiyo sijida ziko aina mbili. Sijida kwa ajili ya ibada, hii haifai ala al-itlaqi, na yoyote anayofanya fakad kafara. Sijida litadhimi, kusujudu kwa ajili ya hishma, hii ni haramu, ni maasi, ni madhambi, pia haifai. Lakini tusiwe haraka katika kumhukumu mtu akifanya kitendo. Mwanzo tutake kukijua kile kitendo, kwa nini amefanya, kwa nini alisujudu, lengo lake lilikuwa gani? Akisema mimi namwabudu, tumwambie bwana umesharitadi, silimu. Mimi namuheshimu, mwambie haifai, tubu kwa Mola wako, lakini hajatoka katika Uislamu. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba haifai mtu ikiwa hana udhu au ana janaba au ana hedhi au ana nifasi, ni at-tawaf, kuitufu Alkaaba, kuzunguka Alkaaba kwa ajili ya kutufu, kuzunguka Alkaaba kwa ajili ya kuitufu. Ama mwenyewe tu atakutia raundi, haina neno, lakini kutia nia ya tawafu haifai ila akiwa na tahara. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifananisha tawafu na swala, akasema tawafu ni mfano wa swala, ila imeruhusiwa mazungumzo ndani yake. Yani kwenye tawafu waweza kuzungumza, si makosa ukizungumza, boss habari, tuonane baada ya tawafu, haina neno. Lakini usitukue ni sehemu ya story, wala usitukue ndio sehemu ya kutukua selfie. Mwanzo tuufu, kama kisha una selfie zako baadaye, lakini mwanzo tufu. Na ni mahala muhimu pa kuomba dua, na kuna sehemu takatifu zaidi pale, kuna kwenye Multazam, kuna kwenye Ruknul Yamani, kuna Ruknu Shami, kuna Ruknul Iraqi, kuna kwenye Hajari al-Aswad. Ni sehemu takatifu hizi za kuombwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tawafu yatafautiana na swala kwa upande hunu. Ukiwa waswali kwa bahati mbaya umekaa tahiyatu ya mwisho hujapiga salamu, ukatokwa na riahi, ukatangukiwa na udhu, ukatokwa na upepo, swala yote imeharibika, lazima uanze kuanzia mwanzo. Lakini ikiwa watufu, manake ile tawafu kuna sehemu starting point ya kuanza, nao ni mkabala wa Hajaril Aswad. Mkabala wa Hajaril Aswad utaona kuna line imewekwa hapo, hapo ndipo waanza, na yatakiwa ukianza ile line ielekee katikati ya kifua, ili ukiturn namna hii, oho, umewekeleana na ile line, waanza moja kwa moja. Ile line yataka uiweke katikati, ili ukitani utakuwa umesimama, mkono wako wa kushoto umeanza katikati ya Hajaril Aswad, unasalimia namna hii, bismillah, Allahu akbar, ndo unaanza. Ukifika pale tunakwambia umemaliza moja, utazunguka tena. Ukifika pale umemaliza ya pili. Ukifika sasa umekwenda ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, pwe, udhu umetanguka. Usibabaike, nenda katawadhe, anza ya sita kumalizia ya saba, ikiwa ulimaliza ile ya sita. Ile ulioko ikiwa umeimaliza wahitaji kuanza nyingine, ndio hiyo. Mathalan uko kwenye ya sita hujafika kwenye Hajar al-Aswad, udhu umekutanguka, tumekwambia utakuwa unazo ngapi? Tano. Sababu ya sita hujaimaliza, bado kidogo tu ufike kwenye Hajar al-Aswad, ni pale wapaona mwa udhu umetanguka. Tutakwambia nenda katawadhe, wewe tawafu zako zimekuwa ni ngapi? Tano. Anza ya sita na ya saba. Uzuri wake tawafu ni namna hiyo, haina si kama swala. Swala utaanza mwanzo, yani ile swala utaanza mwanzo, lakini huanzi mwanzo. Mathalan tarawehe, raka, uko kwenye raka 20 katanguka udhu, hutoanza mwanzo. Ile raka ya 20 ndo utaianza tena. Kesho unaona tarawehe yote imevundika. Ile ikiwa zile tarawehe labda umeziswali zote kwa pamoja, imekula kwako. Lakini kama umeswali mbili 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 mbili, khalas.
Kwa hiyo kwenye tawafu pia ni lazima udhu. Haifai mtu kutufu bila ya udhu. Ama kuzunguka Alkaba bila tawafu haina neno. Na tawafu waweza kutufu bila sababu, nataka kutufu tu sunna, sawa, haina tatizo. Ingawa siku hizi huruhusiwi mpaka uvae ihramu. Hata kama utaenda kutufu lazima uwe umevaa ihramu. Na Mtume alituambia sallallahu alaihi wa sallam, nendeni Maka kabla hamjakatazwa. Siku hizi huwezi tu ati mmeamua atakwenda kuswali kwenda kutufu tu hivi hivi na nguo zako, huruhusiwi. Huruhusiwi mpaka uvae ihramu, hata kama utadanganya kwamba waonesha wafanya umra. La, mimi sitaki kutufu tawafu ya umra wala hija, nataka kutufu tu. Na Mtume swalla sallam alisema musikataze mja yoyote akitaka kutufu hii Alkaba au kuswali kwenye huu msikiti wakati wowote. Wajua sisi tuna nyakati haturuhusiwi kuswali ila Maka. Maka hakuna time maalumu. Maka any time waweza ukaswali, lakini huku kwetu isokuwa Maka kuna time haifai kuswali swala ya sunna tu hivi hivi, wakati jua likichomoza mpaka liangatike, wakati jua likilingana straight mpaka lipinduke, wakati jua lataka kuzama mpaka likamilike kuzama, baada ya kuswali alfajiri, baada ya kuswali swala alasiri, hufai tu kujiswalia sunna tu hivi hivi, najisikia kuswali leo. Lakini Maka anytime waruhusiwa kuswali. Na akatangaza wasikatazwe watu, lakini Wasuudia wamekwenda kukataza kutufu mpaka uvae ihram, lazima ununue ihram. Timu imejisikia tu kutufu. Ama kusai la. Kusai hakuna sunna ya kusai. Kusai ima ni ya umra au ya hija. Huwezi kusema najisikia kusai, ngoja nkasai, hutopata, utajisumbua bure. Hakuna sai ya sunna, hakuna kusai sunna, ima ni kwa ajili ya umra au kwa ajili ya hija, basi hakuna nyingine. Sema mimi najisikia kwenda kusai baina Safa na Marwa, basi sema najisikia kutia raundi, lakini kwamba nkusai kwa ajili upate thawabu hupati. Lazima iwe ni ya hija au ni ya umra. Kwa hiyo jambo la pili ni kutufu. Jambo la tatu, masul mashaf au masul mushaf, kuugusa, kuudara, kuugusa mswahafu. Mswahafu ni nini? Mswahafu ni kitu kilio chochote kimeandikwa Qur'ani kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Chochote kilioandikwa Qur'ani kwa ajili ya kusomwa Qur'ani, hono ni mswahafu. Chochote. Kuna karatasi tu imeandikwa Ayatul Kursi, lakini imeandikwa ni kubandikwa kama zile picha. Ile picha imeandikwa kusoma, imeandikwa kubandikwa. Siko masala bandika picha usibandike picha, haya masala mbali. Mimi siko hoko. Wataka bandika, hutaki usibandike. Lakini kuna zile picha zimeandikwa Ayatul Kursi, nyingine Qul huwallahu ahad, nyingine Suratul Fatiha, lakini ile imeandikwa ni kusomwa, imeandikwa ni kama picha. Ni wewe sasa utajua hii imeandikwa kama picha, hii imeandikwa kama kusoma. Chochote mimi nakwambia, kwa sababu wengine waandika kwenye mifupa. Wengine watu miskini husoma Qur'ani mpaka leo kwenye mifupa, wengine kwenye mbao. Kwenye mbao waandika ile Qur'ani, lazima aandike ndio akasome kwa shekhe lake. Alhamdulillah, sisi watoto wetu mashallah, juzu tu mnulia juzu hapo, kamnulia na mswahafu. Sasa haifai ule chochote kilioandikwa kwa ajili ya kusoma Qur'ani uishike ikiwa wewe huna udhu, ni haramu. Na hii Imam Shafi ametukua katika neno la Mwenyezi Mungu, la yamassuhu illa almutahharun, haigusi haibebi ila waliokuwa na udhu. Baadhi ya wanazuoni wao wakatukua ila Muislamu habebi Qur'ani ila Muislamu. Kwa hiyo wakasema ikiwa Muislamu hana udhu afaa kubeba Qur'ani, sababu wao wametukua la yamasu. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba mswahafu haufai kuubeba ila kwa mwenye udhu. Lakini haya tunayozungumza haifai ni kwa mtu ambaye yeye ni baligh aqil, ama mtoto mdogo la, hukumu yake ni tofauti. Lakini Kubeba mswahafu kuna aina hizi ngapi? Nne. Sikiliza kwa makini hapa. Kubeba mswahafu kuna aina nne. Aina ya kwanza, mimi nakusudia kubeba mswahafu, lengo langu ni kubeba mswahafu. Haifai kama huna udhu. Saa ingine mswahafu uko kwenye begi, wewe lengo ni ule mswahafu, lakini mswahafu uko kwenye begi, wabeba begi, lakini lengo lako si begi, lengo lako ni nini? Muko na mimi? Mswahafu uko kwenye kipochi chako, kibegi chako. Zamani manake ilikuwa handbag za wanawake tu, siku hizi hata wanaume tuna handbag na sisi. Sasa wengine huitia tena ya kubeba laptop, kubeba, lakini ndio hizo hizo handbag. Tuambiwa tu hii ya kike, hii ya kiume, lakini zote ni handbag. Sasa mswahafu uko kwenye kipochi chako, wewe wabeba kile kipochi, twakuuliza lengo la kubeba hichi kipochi ni nini? Ana utaka unu mswahafu, twakwambia katawadhe. Saa ingine la, mimi nataka kile kipochi, lakini ndani ya kipochi kuna mswahafu. Lengo lako ni lipi? Ili darasa litaka baada ya kula, maana yake mkija hapa mna njaa. Saa ingine mswahafu kwa kwenye kipochi, wewe huna haja ya mswahafu, haja yako ni kipochi. Je, yafaa kubeba? Naam, ikiwa haja yako ni kipochi na kipochi ndani yake kuna mswahafu. Ni kama mimi sasa, kila mmoja hapa sijui mimi, kuna mmoja nadhani simu yake haina mswahafu lakini Waislamu takriban Waislamu wote ndani ya simu kuna nini? Mswahafu. Je, wewe wabeba mswahafu, wabeba simu? Kila mmoja yeye wabeba simu na ndani ya simu kuna nini? Kwa hiyo je, lazima atawadhe akitaka kuibeba ile simu? La, mimi sibebi mswahafu, mimi nabeba simu na ndani ya simu kuna, ndo hayo maana yake. Tumefahamu hapa vizuri? Mimi nabeba simu, lengo langu ni simu, na simu ndani yake kuna mswahafu, haina neno, beba tu. Saa ingine mimi nataka mswahafu na kipochi. Malengo yangu mangapi hapa? Mswahafu nautaka na kipochi. Hapa mekhtalifiana. Kuna wanaosema haifai, lazima ukatawadhe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kaida katika fikihi yasema idha jitamaa mani'un wa muqtadhi, kuna jambo haifai na jingine lafaa. Zikipambana sasa, kuna kufaa na kutofaa. Kutofaa hushinda ile kufaa. Sijui mmenifahamu hapa? Jambo lasema yafaa na huku yasema haifai, yamepambana sasa, kufaa na kutofaa. Tutangulize lipi? Kutofaa. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi nataka kubeba kipochi, yafaa kubeba kipochi, haifai? Niwe na udhu nisiwe na udhu, yafaa haifai? Lakini na kuna na mswahafu na mimi nataka na kubeba mswahafu, yafaa kubeba mswahafu kama huna udhu? Haifai. Sasa kipochi na wewe tumia akili, sema mimi nataka kipochi la mswahafu kwa ndani ya kipochi, lakini mimi nataka kipochi. Lakini ukisema nataka kipochi na mswahafu, katawadhe. Tumefahamu vizuri hapa? Ya nne, wewe bwana, kipochi kina mswahafu. Twakuuliza wataka kipochi, wataka mswahafu? Sijui. Wewe lengo lako ni kipochi au lengo lako ni mswahafu? Sijui. Sijui nataka kipochi. Mimi najua tu nenda zangu nataka kubeba, lakini sijui nabeba ni kipochi au nabeba ni... Tutakwambia la, lazima uwe na lengo moja. Maadamu huna, basi nenda katawadhe ubebe zote ziwili. Sasa hii miswahafu, sisi tukifungua ule mswahafu kuna hili, sisi huita jalada, wengine huita gombo, sijui Mombasa waitwaje hili, mwaitaje? Ha? Gamba. Haya, beba Mombasa, usio kwa nene watu wa Mombasa. Haya. Au huisi la mswahafu wa Mombasa? Kava. Haya, huyu kava. Almuhimu hili, umeliona hili? Likiwa limeambatana na mswahafu, hukumu yake ni hukumu ya mswahafu. Lakini la, ni kava tu, mswahafu umetoka, imebakia kava la Lakini haliko na mswahafu, halina neno. Lakini kava likiambatana, sasa si hili ni kava, na wengine juu yake huvesha nini? Kava nyingine, ndio sio? Kuna kava za plastiki, kuna ile kava kutia la gazeti. Hata lile gazeti maadamu limeambatana na mswahafu, hukumu yake ni mswahafu. Umeona hukumu ya kuambatana na vitu vizuri? Gazeti pengine limeandikwa ma-advertise, lakini likipambana na mswahafu lina hukumu ya mswahafu. Na wewe angalia waambatana na nani? Angalia waambatana na nani? Sema mimi simo, mimi niko na yeye tu. Na maadamu uko na yeye ni hukumu ya yeye. Kiloambatana na mswahafu hukumu yake ni nini? Mswahafu. Na wewe ukiambatana na watu waovu ni muovu, utake usitake. Waswahili wana msemo mzuri kwambia ukifuatana na mvuvi utanuka samaki. Na basi elewa, ukifuatana na wema utanuka mema, ukifuatana na waovu utanuka maovu. Mwenyezi Mungu anena katika Qur'ani, qad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja ajijua. Huwezi kufuatana na muovu ukanena amina fuatana naye tu mimi, lakini si mbaya. Kuna tofauti kufuatana na kusalimiana. Kusalimiana haina tatizo, lakini wewe endapo uko na yeye, wewe pengine umebandika picha zake kwenye gari yako, kisha sema mimi sipendi waimbaji. Mbona umeweka picha za waimbaji hukuweka picha za mashekhe? Wewe angalia gari za Waislamu wote hapa, hakuna picha hata moja ina Alkaba, waimbaji tu. Kisha ataka Mungu awabarikie. Mungu atakubarikia na watu ambao kwamba hawana baraka, sikuteza na shere tena. Wengine na walivyokuwa wabaya huandika Masha Allah chini kati ya mtu kitu chote kina ile mikili ya pweza rasta. Hakikisha wewe Masha Allah ya Masha Allah ya nini tena? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla.